Karibu Mnakaya TV. Sio mrefu klabu ya Simba imeweza kufanya usajili wake wa goalkeeper na kuweza kumtangaza goalkeeper ambaye anaitwa JEFFERSON LUIS SEVERBAN kutokea RESENDE FC ambaye amesajiliwa kwa mkataba wa miaka miwili akitokea katika timu hiyo ya Brazil. Huyu ni raia wa Brazil ambaye ana mkataba wa miaka miwili, ni timu iliyotokea ni RESENDE FC, mwenye futi 2.6. Huyu ni kipa ambaye anakuwa ni mbadala wa Manula, ambaye Manula kama tunavyojua anauguzia majeruhi bega. Alipata majeruhi ya bega ambapo akafanyiwa upasuaji. Alikadhalika baada ya hapo, na kwa sasa ndiyo anafanya mazoezi ya hapa na pale. Naam, Simba kama Simba ilikuwa imekosa goalkeeper wa kurithi mikoba ya Manula kwa sababu alikuwepo Beno Kakolanya ambaye alitimkia katika klabu ya Singida Fountain Gate FC ya mkoani Singida nchini Tanzania. Naam, Ali Salum ndio alibaki tu kipa pekee ambapo na pia alikuwepo kipa wa Simba B. Sasa Simba kwa sasa wameamua kuongeza nguvu zaidi katika eneo la goalkeeper, nafasi ya goalkeeper ambaye wamemleta huyu jamaa ni kutokea Brazil, mwenye umri wa miaka 29, anaitwa JEFFERSON LUIS SEVERBAN. Huyu jamaa ametokea Brazil na ni raia wa Brazil. Na Manula kwa sasa ni majeruhi na hatocheza kwa miezi kadhaa. Halikadhalika kipa huyu mpya atasaidiana na Ali Salum, ambaye Ali Salum kama tunavyojua msimu uliopita mwishoni aliweza kupewa nafasi na klabu bingwa ambayo Simba alishia robo finali. Ali Salum aliweza kupata nafasi na kuweza kufika na kucheza na kuweza kuitumikia timu yake, mfano nchini Morocco ambapo aliweza kucheza na Wydad Casablanca. Alikadhalika nyumbani hapa hapa aliweza kuwa kipa ambaye alirithi mikoba ya Manula kwa wakati ule Manula ameumia. Huyu si mwingine ni JEFFERSON LUIS SEVERBAN. Je, usajili huu wa Luis Severban ambaye ni goalkeeper kutoka RESENDE FC utaisaidia Simba SC katika kupata mafanikio au la? Dondosha komenti yako hapo chini ambayo inahusiana na kipa huyu na unaiona wapi Simba SC msimu ujao? Na usajili baada ya Luis Miquissone sasa ni Simba ili kuwa bora zaidi msimu ujao. Aliyekuandalia maudhui haya ni Majaliwa Mnakaya toka Mnakaya TV. Karibu Mnakaya TV.